Baadhi ya maeneo yamejitokeza malalamiko ambayo ofisi yetu inaendelea kuyafanyia kazi kwa kadri muda unavyoenda. Na ndio maana nimeamua kudeploy timu yangu kutoka ofisi ya TAMISEMI. Sasa hajafanya yote waziri anataka afanye nini? Kazi ya waziri kupokea malalamiko, kutoa maelekezo, kutoa utaratibu. Na sio hivyo mpaka tukadeploy timu inapenda kwa tukwambia ngoja jumuisha moja mbili hapo hapana. Lazima kuna timu iende nafanya verification na kuenda kushughulikia. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba wengine hawajalala, au watu wangu wengine wanatembea mpaka usiku wa manane. Wanasafiri wanatoka Dodoma, wengine timu nyingine juzi imetoka Dodoma usiku pale karibuni saa. Lakini washukuru nyinyi ambao mko site mnaendelea kufanya kazi kwa moyo mkubwa, kwa nguvu kubwa. Nimeona kama mkoa. Jambo la msingi ni kwamba kikubwa zaidi ni kuhakikisha demokrasia inatamalaki ndani ya nchi yetu. Na niseme vifaa, chaguzi za sasa hivi tofauti na chaguzi za nyuma zilizopita. Wengine hata siku ya fomu zingine wanaandika mpaka katika daftari la shule. Hizi sifa kwa mujibu wa kanuni hizi za uchaguzi za serikali za mitaa za mwaka 2019. Lengo langu ni kupita ni kwa ajili ya kujiridhisha maeneo yote kwamba mchakato huu wa uchaguzi unaendaje. Nishukuru kwamba mpaka jana zoezi la uteuzi limekamilika, na kwa kiwango kikubwa ukiangalia jiografia ya nchi hii, maana tuna vijiji zaidi, tuna mitaa zaidi ya 4200 plus, tuna vijiji zaidi ya 12,000, lakini tuna vitongoji zaidi ya 64,000. Kwa hiyo kwa ujumla wake ukiweka katika matrix ya kimahesabu kwa nchi nzima, kwa maeneo yote ya vijiji na vitongoji kwa nchi nzima, inaonyesha kwamba zoezi limeenda vizuri. Lakini hata hivyo kuna mapungufu ya hapa na pale na malalamiko ambayo hayo ni mambo ya msingi katika ofisi yetu, lazima tuweze kuyafanyia kazi muda wote. Ndio maana nilikuwa nikitoa maelekezo mara kwa mara. Kipindi fulani tulipokea malalamiko katika baadhi ya wilaya, halmashauri kule Liwale, tulipokea malalamiko maeneo ya Vwawa kule Songwe, maeneo ya Momba, tulipata malalamiko maeneo ya Mbozi, lakini tulipata malalamiko maeneo ya Arusha baadhi, tukapata kidogo malalamiko maeneo ya Kilimanjaro, lakini eneo moja la Moshi DC, lakini tukapata malalamiko baadhi ya maeneo ya Dar es Salaam na maeneo mengine huko chini ya vyama mbalimbali, jinsi gani kila mtu amenani sera anamtazama kisema chake nini. Lakini ninyi kazi yenu ni kuonyesha sasa vipi utaratibu unakwenda kwa mujibu wa sheria na haki ya kila mtu. Je, kanuni zimezingatiwa vipi? Kamati ya rufaa ikitoa maamuzi yake maanake hayo ndio yanasimama kwa ajili ya kutoa mwongozo katika jambo hilo. Kamati ya rufaa tunaitegemea sana katika mchakato wa uchaguzi. Na kamati ya rufaa, ndio maana jana niliwaambia watu ambao walikuja na hoja mbalimbali za malalamiko, ndio maana nimesema tumeziagiza kamati za rufaa zende zikatimize vizuri wajibu wake. Niwaombe wajumbe wa kamati ya rufaa, msimuonee aibu yoyote na wala msimuogope yoyote mnapoenda kutimiza wajibu wenu. Katendeni haki kwa watu walioleta malalamiko yenu, kwa malalamiko yao kwenu. Ninyi ndio jicho la kuweza kufanikisha vizuri mchakato kwa wale watu wanaolalamika. Kama mtu inawezekana yeye kwa nafsi yake amejipima ama jambo fulani analiona kwamba jambo hili sikutendewa haki, kilio hicho kinapelekwa kwa kamati ya rufaa. Niwaombe nini? Ndio maana ninyi uchaguliwaji wenu uko tofauti sana na combination iko tofauti sana. Combination yenu, nendeni mkatende haki pale mnapoona kwamba jambo hili linataka lifanyiwe marekebisho.
Subscribe MCL Digital.